Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Nandi wameanzisha uchunguzi wa kisa ambacho watoto watatu wa eneo bunge la Aldai walipatikana wakiwa wameaga dunia kwa njia tatanishi na kuokotwa katika kidimbwi kilichoko katika eneo la Iyobei. Miili ya watatu hao imepatikana siku ya Jumamosi baada ya wakazi kuanza kuwatafuta kutokana na kuripotiwa kupotea kwao. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anatuelezea zaidi.
Uchunguzi.
Inasemekana wavulana hao Brian Kibet wa miaka 12, nduguye Kelvin Kiprop wa miaka 6 na jiraniye Collins Kipruto wa miaka 6 walikuwa nyumbani siku ya Ijumaa baada ya kukosa kwenda shuleni kwa sababu ya michezo iliyokuwa ikiendelea.
Baada ya kupata habari kutoka kwa mwenyeji wa mahali hapa kwamba miili imeonekana ikielea juu ya maji yenyewe, na nikachukua hatua ya kufika mahali penyewe na nikakuja nikashuhudia. Hapo ndo nikapika ripoti kwa OCS Kaptumo Police Station.
Maafisa wa usalama wakiongozwa na chifu wa kata ya Kaboi waliandaa baraza hii leo pamoja na wenyeji ambao wanakana madai ya kuzama kwa watoto hao, kwani wanasema kidimbwi hicho hakina ukina wa maji wa kutosha kuwazamisha watoto hao na haijawahi kushuhudiwa kisa kama hicho mbeleni.
Kama wakaaji tuamini ya kwamba hawa vijana walikufa maji, maanake walikuwa wamezoea, na ukiona umri wa miaka 12 na hii maji ambayo si maji mengi, tunalaani kabisa hiyo kitendo.
Na watoto wao wanacheza ndani, ng'ombe inatembea ndani, lakini hakuna kitu ambayo imewahi kufa pale. Hii ni kitendo ya kuleta mshangao.
Kama wakaaji wa hapa tuliona kama hao watoto waliuawa na kutupwa katika hiyo bahari.
Wenyeji hao sasa wametaka washukiwa katika visa hivyo kutiwa mbaroni huku uchunguzi ukiendelea na haki ya watoto hao kuweza kupatikana. Miili ya watatu hao kwa sasa imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Nandi Hills, huku upasuaji ikitarajiwa kufanywa ili kubaini viini vya vifo vyao. Macharia Mbugua, NTV.
Naye Askofu.